Mwanamichezo, bila shaka hujambo popote pale ulipo, karibu sana, tuende tukazitazame taarifa mbalimbali kwenye magazeti ambayo yamepata kuandikwa hii leo, ikiwa ni siku ya Jumatano tarehe 11 mwezi wa 12, na moja kwa moja tunalo gazeti la michezo hapa la Mwanaspoti ambapo limeandikwa Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani. Imeandika mastaa Yanga wamtibua Ramovic atoa msimamo mkali dirisha dogo. Taarifa hii ikiwa inahusisha pia mchezo wa TP Mazembe dhidi ya Yanga ambao utachezwa Jumamosi Disemba 14, huku ikionyesha kundi A ambapo Yanga wapo, ikiwa na timu za Al Hilal, MC Alger, Mazembe. Wakati huo pia Yanga wakiwa nafasi ya mwisho kabisa. Lakini nje ya taarifa hiyo ameandika Fadlu atangaza vita mpya, ametangaza vita mpya na nini. Lakini pia taarifa hii inaonyesha habari picha wakionekana wachezaji mbalimbali wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba pamoja na benchi la ufundi, huku ikifahamisha pia kuhusiana na ratiba ya Simba dhidi ya FC Sfaxien, mchezo ambao utachezwa Jumapili Disemba 15. Nje ya hapo pia gazeti hili limeandika jinsi mabondia wanavyouza mapambano, lakini pia Samatta katika njia ya Ronaldo, imeandika hivyo. Habari picha ikimuonyesha Cristiano Ronaldo pamoja na Mbwana Samatta. Kutoka hapo pia lipo gazeti lingine ambalo limepata kuandika kuhusiana na taarifa za kimichezo. Gazeti la Uhuru. Gazeti la Uhuru ukweli daima, Jumatano Disemba 11 limeandika Simba ya wapania wa Tunisia. Taarifa hii ikiwa inazungumza kuhusiana na timu ya kutoka pale Tunisia ambayo imeingia nchini tayari kucheza mchezo wa kombe la shirikisho barani Afrika dhidi ya Simba. Lakini pia imeandika Serengeti Boys yazidi kujifua kwa CECAFA, hapatoshi Ulaya, ikiwa naandika ligi ya mabingwa Ulaya, mchezo wa Arsenal ule ambao unakwenda kuchezwa uwanja wa Emirates. Lakini pia Salah anukia PSG ni miongoni mwa taarifa ambazo zimeandikwa. Kocha O'Neil hajakataa tamaa, ameandika pia hivyo. Nje na hapo ipo taarifa nyingine ya kimichezo ambayo imeandikwa kwenye gazeti lingine kabisa. Hili ni gazeti gani? Ni gazeti la Mwanahabari, kurasa za michezo limeandika Yanga Sports Club kuwafuata TP Mazembe, lakini pia Simba yatangaza vita na FC Sfaxien, Man City kumuuza Bob. Lakini pia nje ya hapo ipo taarifa kutoka Tanzania News michezo, bendera ya TPA yatua mlima Kilimanjaro, ikionyesha bendera ya mamlaka ya bandari Tanzania, kwa maana ya bendera ile ya mamlaka ya usimamizi wa bandari nchini Tanzania kwa maana ya TPA, ikiwa katika kilele cha Uhuru, katika kilele cha mlima Kilimanjaro. Hii ni miongoni mwa habari ambayo ipo, imeandika bendera ya TPA yatua mlima Kilimanjaro, mlima Kilimanjaro. Lakini pia Yanga yatua Lubumbashi ni taarifa ambayo imeandikwa. Tunafahamu kwamba tayari mashabiki wa timu ya Yanga nao wamekwisha kuanza safari, wakati wa ratiba ya Yanga pia wakitoa lini wanaianza safari yao. Gazeti la Raia Mwema pia limeandika ni mwisho wa mbio za Simba na Yanga, Yanga ana kwa ana na TP Mazembe, Simba sasa kukinukisha kwa Sfaxien. Hii ni miongoni mwa taarifa ambazo zimeandikwa, habari picha ikionyesha Simba na Yanga wakiwa kwenye maeneo tofauti tofauti walipokuwa wakicheza michezo yao mbalimbali. Lakini pia nje na hapo tunalo gazeti lingine ambalo limepata kuandika taarifa mbalimbali za habari hapa nchini. Imeandika gazeti la Mwananchi Tanzania limeandika sili kupaa kwa Janabi, Rais Samia atoboa kuwa ndiye ataidhinishwa kuwania nafasi iliyoachwa wazi na Dr. Ndugulile. Shirika la Afya Duniani, sababu za mabadiliko ya mawaziri zatajwa, waelezwa ya kwanza nayo yote yameongea. Lakini wabunge watatu waliopata ajali ya basi wahamia Moi. Taarifa hiyo imeandikwa kwenye gazeti hili ikisema inapatikana ukurasa wa pili. Mbowe atoa msimamo Chadema. Taarifa hii ikiandika chama cha demokrasia na maendeleo Chadema kimeeleza adhma yake ya kufungua kesi Mahakama Kuu ya Tanzania. Ukurasa wa tatu utakutana na taarifa hii imeandikwa, ikiandika zaidi pia gazeti hili la Mwananchi. Gazeti la Nipashe limeandika pia siku ya haki, ukwasi wa mawaziri ma-RC wazua jambo, lakini imeandika ukimya kwenye utekaji nao waonyeshwa kidole. Ukurasa wa pili ukionyesha taarifa hiyo. Samia Janabi jiandae nafasi ya Ndugulile. Taarifa ikiwa inapatikana kwenye gazeti la Nipashe. Lakini Mbowe Lissu wavunja ukimya, meza moja watoa msimamo wa uchaguzi. Ukurasa wa 18 taarifa hii ikipatikana kunako gazeti la Nipashe. Lakini gazeti lingine ni gazeti la Uhuru ukweli daima limeandika Samia, Rais Samia baada ya uapisho, Rais Samia ataka TTCL ipige hatua kibiashara.
Alijumuisha na shirika la posta, ataka Tanzania na nchi jirani ziunganike kupitia mkongo wa taifa, ahimiza kasi ya ukuaji wa teknolojia na mawasiliano ya ndani na duniani kwa ujumla wake. Miongoni mwa taarifa mbalimbali ambazo zimepatwa kuandikwa kunako magazeti ambayo tunayo hii leo hapa, mtazamaji na mfuatiliaji Bwigane TV. Nje na hapo bwana, tunalo gazeti la Jamvi la Habari limeandika Dr. Nchemba ahimiza uwekaji fedha benki, azindua jukwaa la kwanza la wadau wa sekta ya fedha kwa mwaka 2024, akemea ni riba kwa malipo. Lakini Dr. Samia wapa neno mawaziri baada ya kuapisha. Jamvi la Habari likiwa limeandika taarifa hii. Lakini pia miongoni mwa taarifa ambazo pia zimeandikwa ni kwenye gazeti la Daily News ambayo ameandika Samia demands efficiency. President Samia Suluhu Hassan argued near appointed leaders to enhance efficiency in their roles and the continuity in government up creation while adopting to new responsibilities, ikiwa imeandika hivyo gazeti la Daily News. Lakini Tanzania eyes who post for Janabi. Kwenye sports imeandika Simba Yanga seek redemption, ikiwa imeandika hivyo. Wakati The Guardian kwenye upande wa magazeti ya roho ya Kiingereza imeandika digital shift strategies led to shifting of information, lakini imeandika pia take complaints on civil policy serious, TRC can use export credit say KMP, ikiwa limeandika hivyo. Gazeti la Majira pia limeandika Majira, gazeti huru la kila siku, limeandika Samia afunda mawaziri, ahimiza wachape kazi, amtaka Profesa Janabi kujiandaa kugombea nafasi aliyekuwa mkurugenzi wa WHO kanda ya Afrika Mashariki Dr. Faustin Ndugulile. Lakini pia imeandika serikali yatenga fedha kusaidia watoto wenye usonji. Hili ni gazeti la Majira pia ikisema ukurasa wa pili inapatikana taarifa hiyo. Wakati huo ukurasa unaopatikana wa 4 umeandika wabunge watatu waliopata ajali wahamishiwa Moi, taarifa imeandikwa. Lakini chuo kikuu Kairuki cha wapa somo madaktari vijana. Gazeti la Majira limeandika taarifa hii ikisema kwamba pia inapatikana huku. Lakini gazeti pia lingine ambalo limepata kuandika ni Wamachinga Sports, wameandika Simba Sports Club ya hapa kufa na Sfaxien, TCRA yasisitiza ubora wa filamu zinazozalishwa ndani ya nchi, ikiwa imeandika hivyo. Yanga kuondoka kuwafuata TP Mazembe, Mazembe yatua kwa mwalimu wa Fountain Gate. Haya sawa. Aisha Masaka azidi kuchanua ligi kuu Uingereza, imeandika hivyo Sports. Lakini TMA Arusha mtashuhudia ligi msimu ujao, likiwa limeandika gazeti la Wamachinga. Na gazeti lingine ambalo limeandika ni gazeti la Wamachinga, Profesa Janabi kubeba mikoba ya Ndugulile WHO, imeandika Rais Dr. Samia aeleza uzito wa CV yake tofauti na wenzake wengine wanne, Profesa Kabudi Ndumbaro, Dr. Kijaji Bashungwa na Ulega nao waapishwa. Wamo pia mabalozi wapya watwishwa mzigo wa majukumu kwenye maeneo yao, ikiwa pia imeandika gazeti hili. Kile ambacho pia kimepata kuandikwa kwenye gazeti la Wamachinga limeandika pia Dr. Mwigulu azindua jukwaa sekta ya fedha 2024. Mbowe atoa kauli kung'atuka Chadema, asema anaoambia ondoka ni wanachadema, wanaomwambia ondoka ni wanachadema ndio wakaomwambia agombea, achambua takwimu uchaguzi serikali za mitaa, ameandika lakini pia gazeti, tukitoka hapo tunakwenda kwenye gazeti lingine kabisa. Hili ni gazeti la Raia Mwema, limeandika ni mwisho wa Simba na Yanga, Yanga kwa TP Mazembe, Simba tumekwisha kuisoma na kulipitia gazeti hili. Lakini pia hapo magazeti mbalimbali ambayo yamepata kuandika, ukipata nakala yako bwana utakufahamu, utakwenda kufahamu kiundani zaidi, kama ambavyo limeandika Raia Mwema, Mbowe Lissu wavimbiana, mmoja asema ang'oki hadi kifo, mwingine adai haogopi kupigwa mawe, Janabi chaguo la Samia WHO. Wakati huo siri ya afya za vigogo janga yaliyotokea kwa Magufuli, Lowassa, Ndugulile, Mafuru, mjadala mzito. Ni gazeti la Raia Mwema. Wa Machinga pia linapatikana. Yameandikwa mengi kwelikweli kwenye magazeti, lakini kazi yako ni kupata nakala yako na kuyapitia na kuyasoma kwa undani zaidi juu ya yale ambayo yameandikwa. Haya ni machache kati ya magazeti mengi ambayo yamepata kuandika taarifa mbalimbali za kimichezo pamoja na zile za kitaifa na kimataifa pamoja na kijamii, afya, siasa, utamaduni pamoja na sanaa. Hii ni Bwigane TV, niseme asante sana kwa kutufuatilia. Tukutane tena panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu kwenda kuangazia tena magazeti ya hapo kesho, Mwenyezi Mungu atakapo Tufikisha salamu. Usiache kusubscribe, like na kucomment.